Yes, sir, mtazamaji wa Bongo5 TV, najua utakuwa uko poa sana mdau na usiku kuamkia leo, of course, ya kwa watu ambao na watu wanaofuatilia masuala ya burudani, kulikuwa na tukio kubwa sana la mchujo wa Bongo Star Search, yani yale mashindano ya kuimba ya Bongo Star Search ambapo washiriki 20 waliingia kwenye top 20 na wengine walitolewa watano, ambapo kati ya hao watano waliotolewa kuliibuka malalamiko mengi sana, ambapo mshiriki Hamisi, of course anafahamika kwa jina hilo tu moja, Hamisi, ambaye ameonekana anapendwa sana na wafuatiliaji wa mashindano hayo, alitolewa kwenye kinyang'anyiro hicho na hajaingia kwenye 20 bora ya Bongo Star Search. Sasa kitendo cha kutolewa, wadau wengi kwenye mitandao ya kijamii wamelalamika kwamba majaji hawajafanya fair kutokana na uwezo alionao Bwana Hamisi. Hamisi ameonekana ni yuko very talented kwa sababu anatumia gitaa na anaimba vizuri sana. Tayari video zake nyingi zimeonekana kwenye mitandao ya kijamii. Pia Madam Rita, yeye ndo kama jaji mkuu, yeye aliguswa zaidi na muziki wa Hamisi ambapo alionekana mpaka kulia, yani I mean, kutoa machozi ya furaha kutokana na ukubwa na kipaji cha Bwana Hamisi. Sasa kutokana na malalamiko hayo, Madam Rita ambaye yeye ndiye jaji mkuu pia ambaye yeye ndiye mratibu mkuu wa mashindano hayo ya Bongo Star Search amesema kuwa kijana huyo bado yupo, ila akasimamishwa kutokana na ishu za masomo na ataendelea kushiriki. Yes, Madam Rita ametoa komenti yake kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram ambapo amesema kwamba ameandika kwa kusema kwamba yupo sana tu, he had to go to do his exams za form 4 but yupo kambini, alichokimaanisha kwamba mshiriki Hamisi bado yupo kwenye mashindano hayo na kwa sasa hivi ameenda tu kufanya mitihani, lakini atarudi na ataendelea kushiriki. And of course wadau wengi wameuliza pengine ni kwa nini hii kitu imetokea. Huenda pia ikawa ni ishu ya kibiashara, kwa sababu washiriki wote, ikumbuke kwamba kwenye kinyang'anyiro hiki au kwenye mashindano haya ya Bongo Star Search kwa mwaka huu washiriki waliotolewa wote, kuna nafasi za washiriki wawili, yani hawa waliotolewa watapigiwa kura, halafu wawili watakwenda moja kwa moja kwenye top 10 ambayo ndio itakuwa fainali. Kwa hiyo hawa watu waliotolewa kwenye mchujo kuna uwezekano wa kupigiwa tena kura na wakapita, ila ni kwa nafasi mbili tu. Kwa hiyo hata kama pengine Hamisi angekuwa hayupo tena kama awali ilivyotangazwa, basi Watanzania wangeweza kumpigia kura ili aingie kwenye top 10, yani akakutana na wale ambao wamepita moja kwa moja mpaka nafasi wamepita kwenye mchujo mpaka akaingia kwenye 10 bora, halafu hao watakaopigiwa kura, hao ambao walitolewa awali, wataingia nao kwenye kinyang'anyiro hicho na kumpata mshindi wa Bongo Star Search kwa mwaka 2010. Kwa good news ni kwamba Hamisi bado yupo. Kwa maelezo ya Madam Rita ni kwamba Hamisi bado yupo kwenye mashindano ya Bongo Star Search 2019. Hii ni kwa mujibu wa comment ambayo ameweka pale, lakini pia tutaendelea kuangalia kwa sababu haya ni mashindano ambayo yametoa mastaa wengi sana, wengi sana wamepitia huku, akina Kala Jeremiah, Peter Msechu, yeah, kote huku wamepita na mpaka saizi wanafanya vizuri sana kwa sababu tunaona kazi zao nyingi zinapeta. Yes, kwa hiyo tunaweza tukasema mashindano ambayo yanakuza sana, yanaibua vile vipaji vya watu halisi, na tumeona yes, ya mashindano yakifana sana kila mwaka of course, ambapo yamekuwa yakifanyika, watu wengi wamekuwa na mwamko mkubwa sana na wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo pia kingine ni kwamba usichokijua tu mashindano ya mwaka huu ya Bongo Star Search wameongeza kitu. Of course Madam Rita alisema kwamba zawadi ya mwaka huu itakuwa ni zaidi ya milioni 50, yani ni zaidi ya milioni 50. Miaka yote tumekuwa tukiona ni milioni 50, lakini kwa mwaka huu mshindi atapata zaidi ya milioni 50. So endelea kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Huko kote tunatumia jina la Bongo5. Pia usisite kusubscribe kwenye channel yetu ya Bongo5 kwa sababu hapo tutakupa kila updates ya chochote kile kitakachojiri. Haya matukio yote of course ya burudani tutakupa hapo, matukio ya kisiasa, kimichezo, vitu vyote tunakuwekea huko. Langu jina ni Godfrey Mgala. Stay updated, stay with us.
Unafanya shughuli gani wewe?
Sifanyi shughuli yoyote.
Mziki tu? Kule Kigamboni napiga piga nini?
Nyumbani tu napiga piga.
Hivyo?
Eh.
Nani akakufunza gitaa?
Mzee tu mmoja alinifunza.
Haya baba.
Maskini.
Huyo mzee bado yupo?
Eh, yupo.
Ah, mpe hongera zake sana.
Yaani unapiga bro.
Na tutakubadilisha, utakuwa bonge la star.
Sikukuu kukupata we mdoli, kwa ajili yangu Mungu amekushusha, akitunguu ndo radha ya mtoli, ama nyama nyama kwenye sambusa, akichuguni mzigo na toroli, hadi nguo inataka pasuka, mzungu mwenye macho ya gorori, rangi kama unaoga.